Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Mara ya mwisho Uncle Snoopy kuachia album ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo aliachia album itwayo Wanna Thank Me iliyojumuisha wasanii kama Chris Brown, YG, Neti Snoopy, Wiz Khalifa na Trey Songz. Hiyo ilikuwa ni album yake ya 17. And now Uncle Snoopy anakuja na album yake ya 18 kwenye career yake ya kimuziki, 12 from the Street 2 That's Sweet. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha ujio wa albamu hiyo kwa kuweka cover ya album na kusema ipo njiani, huku ngoma ya kwanza toka kwenye album ya 12 Roses in My Ashtray itatoka siku ya Ijumaa wiki hii, na kuomba mashabiki kutoa order album. Bado hajaweka wazi itatoka lini, wasanii gani ambao watashirikishwa humo ndani na jumla ya tracks, but pay attention.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Kipindi cha hivi karibuni kundi la Migos linaundwa na rappers Quavo, Offset na Takeoff wamekuwa wakizungumziwa sana. And last month Quavo alizungumzia ujio wa albamu yao ya Carter 3, mwendelezo wa Carter Series. Pia alipotoka rafiki yao Bobby Shmurda toka jela walithibitisha kuwa atakuwa mmoja wa rapper ambaye atapatikana kwenye albamu hiyo. And now Quavo kupitia Twitter ameweza kushare kipande cha wimbo wa kundi la Migos ambao unadhaniwa kuwa ni miongoni mwa bangers zitakazopatikana kwenye albamu ya Carter 3. Kipande hicho kina sekunde 10 na single inaitwa Strengthen, na hii huenda ikawa ni single ya kwanza kutoka kwenye album ya kundi hilo.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Mwanadada ambaye hakunukuliwa jina lake kwenye sources za habari alikamatwa na jeshi la polisi siku ya jana Machi 30 baada ya kumdhuru vibaya mlinzi wa mjengo wa Drake alipokuwa akijaribu kuvamia mjengo wa rapa huyo huko Toronto, Canada. Toronto Sun wanasema magari 6 maofisa usalama yalionekana kufika eneo la tukio na kwa mwanadada aliyehusika kwenye shambulizi la kumdhuru mlinzi alikutwa na kisu, though hakufanikiwa kuingia ndani. Mjengo huu wa kifahari anaomiliki Drake upo Toronto, Canada, na kununua bali aliingia mfukoni kujenga mwanzo mpaka mwisho, na una thamani ya dola milioni 50 sawa na bilioni 115.9 pesa za Kitanzania.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Machi 16 lilitokea shambulizi huko ATL ambapo mvamizi alirusha risasi na kusababisha vifo vya watu 8 wa Marekani wenye asili ya Kihindi. Sasa the female rapper Megan Thee Stallion ameweza kupartner na Fashion Nova na mwanaharakati Mary kudonate dola 50,000 kwenda kwenye shirika linalosimamia haki za Marekani wenye asili ya Kihindi liitwalo Advancing Justice huko ATL. Megan Thee Stallion ameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Rapa toka kundi la Migos Quavo hivi majuzi zilitoka taarifa za kuachana mpenzi wake aliyedumu naye kwa miaka miwili, rapa Siwati. Kupitia Twitter, Siwati alithibitisha kuachana na Quavo kwa kudai kuwa amekuwa akimchiti mara kadhaa na Quavo kupenda kitendo hicho, ambapo na yeye kupitia Twitter alisema hajapendezwa na kitendo chake cha kuweka mambo yake hadharani. Alifuata baada ya mwezi mmoja kila mmoja kumunfollow mwenzake kwenye mitandao ya kijamii. Sasa TMZ wameweza kuipata video ambayo inaonyesha Quavo na Saweetie wakiwa wanazozana kwenye lift huko North Hollywood kwenye apartment ambayo alikuwa ameipanga Saweetie mwenyewe. Video hiyo imeonyesha wawili hao wakiwa wanavutana kama wanataka kunyang'anyana mizigo, and then mzozano huo unapelekea wote kuanguka ndani ya lifti na Quavo anaamka kwa upesi na kupress button ya lifti. Video hii imedhihirisha kuwa huenda wawili hao walikuwa wana maelewano mazuri kwa muda sasa. Hizi ndio story ambazo zimeweza kupata mamlaka kuhusu kwenye The Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.